Ndugu waziri.
Kuna hoja?
Kuna mtu anaharibu, sasa sisi tunataka tutengeneze kabla hakujaharibika.
Hebu sogea hapa. Ongea kwa niaba ya wote.
Kwa jina
Haya, nawe takupa.
naitwa Michael Chiberenje. Mimi natoka kata ya Engusero, kijiji cha Engusero. Sisi tunasema waziri mkuu anafanya kazi, ila kuna watu wanawakwamisheni. Pale serikali imewekeza kwenye mradi wa Sumkuvu hela nyingi sana, zaidi kama milioni 900 kujenga yale magara. Lakini pale kuna watu wanaingia pale na watu wamelima hata sasa kwenye hilo eneo. Tukiongea tunaonekana wambea. Mimi naomba kama tuko hapa, kuanzia mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wako wote hapa, waende kwenye eneo lile husika, kama halina hawa watu hawajalima humo. Kesho inakuwa mgogoro, anasema mimi nilikaa muda mrefu hapa. La pili, tuna kituo cha afya pale. Kina mashine iko pale imekaa ina mwaka miwili, ambao umeme ukikatika, hiyo ilikuja kwa ajili ya reserve ya umeme, lakini haitengenezwi mpaka leo. Sasa wamama pale wanaweza wakawa wanakosa maisha mengine wakiwa wanajifungua wakati mashine ipo. La tatu, tuna mochwari pale imetengenezwa haina jokofu tu, waziri mkuu, na hiyo yote ni uzembe tu mdogo, kwa sababu ina miaka zaidi ya mitatu iko pale mochwari. Sasa tunatoka Kiteto, tunatoka Engusero mpaka Kiteto kupeleka hawa maiti, nao maiti pia ni moja ya huduma za watu. Sasa tunapata tabu sana hiyo. Kwa hiyo tunaomba waziri mkuu, hasa mochwari hiyo nayosema na mashine iliyoko pale ambayo haifanyi kazi na ni mpya, nazo zifanye kazi.
Haya, usiende mbali, andika namba kesho pia upate fursa umuone naibu waziri atakayekuwa mwenyekiti wa kikao.
Kwa jina naitwa Ismaili Rajabu Mahungo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kijungu. Kuna ufafanuzi kidogo mkuu kuhusu wakulima kwa kijiji cha Kijungu. Hizi hoja nilizokuwa nazo mimi ziko tofauti tofauti.
Tumesema hivi.
Kuna
Tumesema hiyo ya kilimo ardhi kesho mtafafanua tu. Ndio hiyo hiyo kesho utafafanua. Ndio maana nasema kwa sababu ziko nyingi, kesho utapata fursa ya kufafanua. Kesho utafafanua, wewe ni mwenyekiti, kesho usikosekane, kesho usikose. Mpeni mama huyo wa mwisho, tumpe kijana hapa tumalize.
Mimi. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi naomba kwako, wilaya ya Kiteto hatuna mwenyekiti wa baraza la ardhi la nyumba ya wilaya. Ndio maana unaona kesi nyingi zinalala barazani. Mfano mwezi huu uliopita, mwezi wa pili, mwenyekiti wa baraza la ardhi wilaya alikuja tarehe 12 akapiga kesi siku 5 na akarudi.